Sasa guys, daktari is here, our able daktari is here and I called him here ndio huyu jamaa wakati alikuja kuniambia anataka daktari amemtibu, I said let daktari himself come ndio akuthank mwenyewe, si ati anakuja kuniambia, unaelewa? Yes, ameniambia it's okay, lakini nikamwambia it's better wewe ukuje mwenyewe ndio afanye nini, akwambie yeye mwenyewe and then tunataka utupe kitu leo.
Aniambie. Nitawapea kitu. Kijana. I mean jana juzi nilikwambia uende kwa hospitali.
Ndio daktari.
Ulienda ukapima ugonjwa wako?
Kwanza daktari, mimi nimefurahi kukuona na karibu sana kwa makazi yangu. So nili invite Rizy P hapa just kusema thank you kwa yale yote ambayo umenifanyia. Jana ndio ile wakati nilikuwa nafaa kwenda hospitali kufanyiwa some exercise na kupimwa. Na ni kweli nilipatikana niko negative na nilikuwa healed of the autism yenye nilikuwa na suffer from. Now unaiona hata ni venye tu ndio tunaanza, lakini nimechangamka mimi sasa saizi nasikia ni mwenye furaha na nitasema asanti sana. Hata nimeshaeleza ikiwa kuna mtu ako na tatizo asiogope, akufikie through Rizy P.
Atafuta tu recipe. Recipe, yeah.
Yeah.
Unajua mimi nafanya mambo yako.
Yeah.
Na hata mi pia nilikuwa nataka niwapigie simu.
Ah.
Yes, nilikuwa nataka niwatafute juu.
Basi usingechelewa. Next time usichelewe, unapiga tu simu daktari.
Unajua tulibaki na gari moja.
Yeah, daktari, tulibaki na gari moja ya Demio. Yeah, sasa hiyo sasa pia ndio ningependa kusikia.
Na hiyo gari yako ilikuwa nataka kuuzwa.
Ah!
Yes.
Kuwa serious daktari.
Kuuzwa aje?
Yeah. Ule msichana alikuwa anataka kuuza gari.
Kwa nini auze?
Kuuza gari yangu.
Yeah.
Ah, ule msichana na ule msichana yule.
Yes, alikuwa anataka kuuza. Sasa unajua vile mimi nilisema lazima nilisha promise na kupea gari. Sasa lazima ilibidi nishike gari ukose kuelewana na mwenye alienda kununua gari.
Huyo msichana hayuko serious, hayuko serious. Ah, asante sana, asante sana daktari, asante sana.
Yes.
Sasa kwa hivyo tutaweza kurecover, sio?
Gari utapata.
Ah!
Gari utapata.
Kidogo yani, kidogo nisikie ni kama nitaruka kichwa.
Mambo iko. Alafu pia niliangalia mambo ya home. Nilipata kama madhe pia ako na pressure. Pressure yake inapenda kupanda panda.
Mamake.
Ah.
Mamako. Niliangalia mambo yako nikapata kama huko home pia kuna mambo sana. Sugu yenye inafaa usaidiwe.
Ya, kweli kuhusu hiyo kuna ugonjwa kama ya pressure.
Ya madhe
Ya, kweli haujakosea daktari.
na mzee pia anakwanga tu shida ya mguu.
Ah, ya mguu wakati mwingine unafura, anashindwa kutembea.
Inafura, yes. Zingine anaumwa na kiuno.
Na daktari, unadhani hizi shida pengine what is the issue? Kwa sababu mimi pia nashindwa kuelewa. Wakati mwingine najaribu nawaambia ndio hospitali hawapati dawa.
Unajua hiyo sasa hata wakienda watasaidiana, lakini sasa nitawasaidia hata kama wako mbali, tutawasaidia.
Ah, Mungu naye akunyunyuzie baraka.
Hakuna shida. Mimi nitawasaidia. Unajua mimi nataka nikishaanza kupata mambo yako, kila kitu tutatengeneza vizuri.
Kweli. That is so nice.
Ala.
That is so nice. Ay, hata nashukuru kwa hivyo ile sherehe nimekuwa nikiandaa pamoja wewe na Rizy P lazima mtakuwako ndani.
Hakuna shida. Na pia nataka uniambie bibi wa kina mama walikuwa wanapenda kupigia simu kuomba hela.
What? Yeah. Ah, wale wazazi wa yule msichana.
Yes. Yule msichana wako.
Kwa kweli unajua tulikuwa tunajuana, ila wakati mwingine maybe ningewatumia kwa 5,000 kama mama yake ili atengeneze pia yeye ajiendeleze. Na ni kweli wamekuwa wakinipigia simu sana sana.
Unajua nimeona ni kama walikuwa wanakutumia.
Enyewe tuseme mtoto wa nyoka ni nyoka kusema ukweli.
Walikuwa wanakutumia. Mama alikuwa anajua ni nini inafanyika.
Come to think of it,
So daktari, mama yake alikuwa anajua huyu ako na mwana huyu kijana na bado kuna mwanamke mwingine.
Yes. Yeah, alikuwa anajua hivyo.
hiyo ni that is so disheartening, like
Lakini unajua ukiangalia pia siku hizi unajua wamama pia wanapenda tu mwenye analeta.
I mean, unajua mimi niki grow up, mimi si mtu ningetaka kuwa na shida na mother in law.
So daktari, si huyu alikuwa analeta.
Sasa unajua mama ya msichana ni hizo vitu ni wamezoea kufanya na msichana wake. Ndio maana yule pia alikuwa analeta na huyu pia analeta.
Kama wana collect wote.
Sasa ilikuwa ni deal, yes. Unaona? Ndio maana ulikuwa unaona kama pesa.
Alafu na mwanaume mwenyewe na yeye alikuwa anamtumia pesa.
Mothers in law, mothers in law hapa nje.
Yes, yeye pia alikuwa anatuma pesa.
Mothers in law wanaharibu uhusiano na ndoa. Kama hivyo, mimi singependa kuwa na uhusiano mbaya na mother in law, lakini asifanye such kind of things. It is not good, daktari. Na kama hivyo ndio ilivyokuwa, Pia watu wakinipigia simu, simu zao sishiki kabisa.
Sasa hizi
Sishiki simu zao.
Daktari, utashika hii kidogo.
Sawa sawa, kuna shida.
Sishiki simu zao kabisa.
Sasa hizi sasa kushiki simu yao. Juu saa hizi sasa mimi vile nataka tu mimi niangalie mambo yako hadi tumalizane. Unaona?
Ni kweli.
Tukishamalizana ndio sasa utaanza kushika simu. Na kwanza mambo yao nataka uachane nayo kabisa. Mambo yao nataka uachane nayo kabisa.
Mambo ya ile familia ni ngumu, mambo ya ile familia ni ngumu.
Yes, wachana na hiyo mambo yao wachana nayo kabisa.
Alright, daktari, but mi nimefurahi sana wewe kwa vile umenisaidia na
Lakini kitu nitakusaidia, unajua kwa leo pia nimekuambia leo gari yako nishashika, gari yako iko.
sasa nitaweza kuipata gari yangu lini? Leo ama
Gari yako unarudi nayo leo. Leo nakupea gari yako na leo pia nitaponya mamako pamoja na babako.
Ile shida ya pressure na miguu.
Shida ya pressure na hiyo mguu ya kuvimba vimba ya kuvimba vimba.
Hiyo itaweza kuwezesha kwa hiyo, kwa sababu hata nilikuwa napanga kama watoke zile sehemu za nyumbani wakuje Nairobi, lakini pia naangalia tatizo na hiyo ugonjwa, lakini ukiweza kuwatibu daktari,
Wakuje. Mimi hata wakiwa wako wapi mimi nitawatibu. Sio lazima mtu akuje karibu na mimi. Mimi naweza kukutibu hadi kwa mbali. Kitu ya kwanza lazima ukuwe unaamini.
Kuamini, believing, yeah,
Yes. Yes, ukishaamini mimi kitu yangu, unajua mimi mambo zangu sifanyi kwa giza. Mimi sio mchawi.
sio mambo ya giza. Mimi mwenyewe nimejionea, ni kweli.
Yes. Sasa akishaamini penye yako, tutamponyesha tu penye yako. Sasa wewe ndio nitakwambia vitu zenye unafanya na atapona.
Kwa kweli nitawapigia simu niwaelezee. Najua pia wao wamekuwa wakiona, wanajua yale yote ambayo yamenifanyikia.
Yes. Yes, bora tu nikishakwambia kitu unafanya, bora tu madhe aweke maji kwa glass, mzee pia aweke maji kwa glass. Sasa tukishaanza kuhesabu vile nitakwambia, unahesabu mara 7, mama anakunywa. Baba pia ukishahesabu mara 7, baba pia anakunywa.
Anakunywa pia.
After that kufika kesho, ukiwapigia simu watakwambia tu vile mwili inaanza kuendelea, maneno ya pressure, unaona?
Vizuri, wanajihisi.
Juu mimi niko hapa juu yako.
Kweli.
Mimi niko hapa juu yako. Nataka tukiachana na wewe, ukiendelea na maisha yako, unarudi tafuta tu Rizy P, naambia Rizy P, walai ulinisaidia.
Ulinisaidia walai, ni kweli.
Ulinisaidia kwa vitu zangu ilirudi, na pia maisha yangu ya ushago, kuangalia wazazi wangu pia walipona.
Kwa kweli sana, kwa kweli.
Unaona?
Ni kweli kweli unavyosema daktari.
Yeah. Na sasa unapangaje, unataka kwenda nyumbani lini? Vile unapanga kwenda nyumbani?
Nyumbani nilikuwa napanga kwenda next weekend hivi, kwa sababu hiyo ndio wakati nitapata free time. Nikishapata free time lakini leo nitawapigia simu.
Yes, nataka urudi kama washapona. Watakuwa sawa.
Nawapigia simu niwaeleze huyu daktari anafanya mengi, watu wengi wamemrecommend, na watie their belief. Inaitwa imani. Believe ni imani, sio?
Yeah.
Watie imani yao kwamba ile pressure na ile kufura mguu utaisha. Na najua nikishawaambia hivyo, then wewe ufanye shughuli yako.
Hakuna shida, hakuna shida.
Itakuwa sawa.
Sijui kama Rizy, njoo kidogo mama.
Yeah.
Sijui kama Rizy atakubali tuwapigie simu.
Ni hivi waweze pia kujitayarisha. Unajua kwa sababu pia daktari anasema ataweza kuwasaidia wazazi wangu.
Yes, hawezi kujicharisha simu tuone kama
Sijui ni shughuli ya leo ama unaonaje?
unaonaje?
Ni ya saa hii tu daktari.
Yes.
Heal this man. Na familia yake pia. They want to see them in peace.
Yes, ndio maana nimemwambia kama tunawapigia wazazi wake simu ama wanaweza tumia message wazazi wake kwa saizi waweke tu maji kwa glass.
Watu wafurahie.
Kwa kweli eh?
Yes, wakishaweka maji kwa glass.
So naweza piga simu?
Yeah, call them.
Yes. Yes, ni vile Rizy P kitu nimefanya nimekuita hapa. Nilikuwa nataka kijana sasa apigie mamake. Tusikie vile imekuwa huko, tuone kama hizi vitu ambayo tunasema ni ukweli. Sasa ningeomba tu utapigia madhe tujue.
Daktari, umeweka hiyo kitu wapi? Hapa haiwezi sikika vizuri.
Iko sawa? Ama unataka niweke hapa?
Weka hapa.
Tujue vile mambo itakuwa, nisaidie madhe.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Tafadhali daktari msaidie.
Namsaidia madhe, nitamsaidia.
So let me, acha niangalie namba ya mom.
Hata basi ni bahati amekuangukia, mmekuwa nini? Weka hapa daktari.
Yes, yes.
Hivi iko sawa sasa.
Yes, itakuwa tu sawa. Unajua mimi nataka tu tukianza mambo.
Call your mom, call your mom bro.
Kweli. Leo I'm calling her.
Yes, mpigie.
Ah, there. Nimepata namba yake.
Na uongeze sauti, uweke karibu na.
Madhe anapatikana kweli?
Hopefully atachukua. Hello. Hi, mambo. Mi naendelea vizuri. Niko hapa na daktari na Mi najua unakuanga na shida ya pressure na pia baba anakuanga na shida ya kufura miguu. So nimekuweka loudspeaker, tuko hapa na Rizy P pia so that unaweza muelezea hizo shida, then atakusaidia kwa sababu huyu daktari amenisaidia sana. Wewe pia unajua venye nimekuwa niki struggle na yule msichana as I came from the States.
Najua sana mwanangu.
Ndio, sasa utaweza kuongea na daktari alafu utamuelezea then ataweza kukusaidia ma'am.
Akiongea daktari nitapona.
Yes?
Nikiongea na daktari nitapona.
Yes ma'am, huyu daktari ametusaidia hadi aliweza kunisaidia nikapata 1 million yenye ule msichana alikuwa ameniibia.
Daktari anisaidie, mimi naumia sana.
Ndio huyu hapa daktari anakusikia. Daktari?
Yes.
Ndio huyu ma'am.
Yes, habari ya ma'am? Uko salama? Hello? Ma'am? Hello?
Network ni mbaya, kata tena.
Network ni mbaya, acha nikupigie tena. Hello mama.
Hello.
Yes. So unaongea na daktari.
Okay.
Ambaye nilikuwa nasaidia kijana wako hapa, lakini kufika jana nikaangalia mambo yake. Nikapata kama wewe pia uko na shida ya pressure, mzee pia uko na shida ya kuvimba mguu, yani ushakuwa na shida mingi. Sasa unaweza nielezea shida zako, niangalie vile nitakusaidia.
Hii shida yangu niko na pressure daktari. Bibi yangu imefura, nakaa nikitetemeka yote. Sina kitu yote.
Na ushaenda kuona daktari wa hospitali?
Sipona. Kijana wangu asiende, yule mwenye alikuwa na kuumia tu kuumia huku. Daktari nisaidie, nisaidie daktari, kwa sababu naumia, naumwa, miguu imefura sana.
Mguu imefura sana.
Hata kuumia mwili naumia zaidi.
Mama, mimi nitakusaidia. Mimi niko hapa kukusaidia.
Nisaidie daktari.
Mimi niko hapa kukusaidia. Mimi niko hapa kukusaidia. Na kila kitu kitakuwa sawa. Pia kijana nimemwambia kijana anataka kuja nyumbani. Akuje waone.
Nisaidie daktari akuje apate nimepona kabisa, kwa sababu naumia sana daktari. Utanisaidia sana daktari. Nimeumia kwa miaka mingi sana.
Umeumia kwa miaka mingi.
Nikienda kama nimetembea kwa madaktari wengi.
Ushatembea kwa madaktari wengi.
Daktari hata siponi.
Lakini mama, sasa umefika kwa daktari. Na mimi nitakusaidia wewe na familia yako yote.
Oh, daktari nisaidie kabisa. Nimesikia umesaidia kijana wangu sana daktari, nilikuwa nauliza kwani akutuni kwangu. Anajua vile naumia hata kama ako mbali.
Mimi kijana wako nishamsaidia. Sasa mimi mama nitataka tu utatafuta glass mbili hapo, yako moja na ingine ya mzee.
Hata nitafute daktari kwa sababu hata kutembea ni shida.
Kutembea ni shida.
Kutembea ni shida daktari.
Utasikia vizuri, utasikia. Unajua kitu ya kwanza mama, kama sijakusaidia nataka unaamini. Unajua kitu niamini. Nishasikia
Mama utakuwa sawa. Wewe ni daktari.
Unaamini daktari kabisa kabisa.
Ametusaidia.
Nataka tu kwanza nataka unaamini. Unajua mimi mambo zangu ni za Mungu.
Ndio. Asante Mungu.
Unaamini, ukishaamini kila kitu kinafanyika. Usijali ati niko mbali mara niko wapi.
Mama, mimi najua wewe ni mtu wa kanisa.
Ushachukua glass.
Nishachukua glasi daktari, ziko hapa.
Haya sawa, sasa weka maji ndani.
Nimeweka maji.
Ushaweka maji.
Daktari.
Sasa utapea mzee mmoja. Na wewe pia moja.
Baba watoto shika. Baba watoto shika hiyo mimi pone. Nimempatia daktari.
Yes.
Haya, kunywa glasi moja yako.
Yote.
Kunywa yote.
Nimemaliza daktari, nimemaliza.
Umemaliza. Haya, mzee pia kunywe yake yote.
Mzee kunywa. Kunywa, kunywa baba. Amekunywa, anakunywa.
Anakunywa. Haya, sasa
Kunywa haraka nipone, kunywa hata malize, kunywa haraka nipone wewe, kunywa haraka.
Baba kunywa, baba kunywa, baba kunywa, hiyo ndio kupona.
Baba kunywa, kunywa, wote kunywa pole pole.
Yeah. Msaidie tu mama, msaidie pole pole akunywe.
Naumia, nataka kupona.
Ajikaze tu.
Amemaliza pia, amemaliza.
Ah, nice.
Amemaliza.
Amemaliza.
Sawa. Sasa kuna mambo yenye nitamwambia kijana wako hapa aseme. Atasema mara 7.
Okay.
Alafu ingine Rizy pia atasema.
Okay.
Asaidie wewe. Sasa kijana utasaidia mzee.
Yeah.
Sasa Rizy, wacha tuanze na wewe, utasaidia mama.
Okay.
Utasema tu mama, kutoka leo maneno ya ugonjwa yako zote zimeisha. Hivyo tu mara 7. Yes, utasema tu hivyo mara 7.
Kijana useme nipone.
Ongea na mama.
Kutoka leo maneno ya ugonjwa imekutoka.
Yeah.
Kutoka leo maneno ya ugonjwa imekutoka. Kutoka leo maneno ya ugonjwa imekutoka. Kutoka leo maneno ya ugonjwa imekutoka.
Amen.
Kutoka leo maneno ya ugonjwa imekutoka.
Amen.
Kutoka leo maneno ya ugonjwa imekutoka. Kutoka leo maneno ya ugonjwa imekutoka.
Amen.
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 Yes.
Amen.
Hebu tembea kutoka hapo hadi kwa mlango.
Unasikiaje?
Daktari. Hii baridi imeenda.
Hey, mom. Hey.
Miguu haleluya, haleluya, naruka daktari, nimepona.
Ninajua mom wewe ni mtu wa kanisa. Hey, nice. Hey, hey, thank you so
Aya.
Haleluya, nimepona
much. Thank you
Amen.
daktari,
guys.
Amen.
asante.
Umepona.
Daktari,
Amen.
Wow.
Sawa.
utakuja kunitembelea lini? Nimepona kijana wangu, nimepona.
Naweza ongea na yeye?
Bado kidogo hujaponesha mzee.
Miguu yangu ndio hii inatembea.
Ah.
Ngoja kwanza mama.
Amen.
Pia mimi nataka kukuona mom, nitakuja.
Sawa, sasa wacha kijana anasaidia mzee. Yes, sasa nataka useme hivi kijana.
Yes.
Useme tu mzee, kutoka leo maneno ya mguu kuvimba imeisha.
Tolea hapa karibu na
Okay, baba, kutoka leo maneno yote ya ugonjwa imeisha. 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 Na kutoka leo maneno yote ya ugonjwa yameisha.
Amen.
Amen.
Umemaliza?
Amen, amen. Ruka, ruka. Kijana wangu nimepona.
Hebu mwambie ajaribu kutembea.
Daktari, nimepona.
Aya, mwambie mzee atembee hadi kwa mlango.
Tembea, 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 tembea kwa mzee, tembea. Anatembea, anatembea, anatembea.
Ah, nice.
Amen.
Woo, God is great.
Amen.
Oh, wow.
Amepona, amepona.
Aya, sawa.
Hello, mom. Tutaongea. Nitakupigia.
Nashukuru sana.
Sawa, alafu nitakupigia jioni, nitakuongelesha kwa sababu I was planning to kuja to visit you guys.
Sasa daktari, nimefurahia sana sana.
Sawa, daktari
Mama.
Kijana wangu, asante sana, asante sana. Mimi amekupatia hiyo hukumu yake, amefanya vizuri, tumepona sisi wote nyumbani.
This is now the happiness you guys we need.
Amepona, sasa tuko sawa nyumbani.
Bro, tutaongea baadaye.
Yes, mom, yes. Hata
Kula mwanasema
So,
yes. Hata nimalize kuongea na Rizy P pamoja na daktari alafu nitakupigia nikishamaliza, si ndio mom?
Sawa kijana wangu.
Sasa mom, nakupenda. I love you. Bye bye.
I love you too, daddy.
Yeah. Hey, this is so nice. Thank you guys.
Sawa mama, sawa mama.
Baba, ubarikiwe sana.
kata simu bro.
Kata simu yako.
Nimepona.
Sasa bye bye.
Bye, daddy.
Yes.
So guys, I don't know why I'm happy, but seeing a parent akiwa na furaha like this, it Makes me so happy mpaka nasikia kulia. Nimekuwa emotional.
Wow, I can't even.
Mungu ni Mungu ni wa ajabu.
Oh, this is so great.
Daktari, thank you so much for the work you are doing here.
Amen, amen, amen.
Kai nasikia nikulia.
Usilie, unajua kitu ya kwanza inakuwa kitu muhimu, kuamini. Mtu unaweza pona hata kama uko mbali, unapona.
Asante sana kwa kumsaidia manze. Ukisikia mzazi mpaka anaongea kama mwenye anataka kulia, nimesikia tu I'm so emotional, but I really thank God kwa kazi yenye unafanya. May God bless you na kuongeza miaka mingi ili uweze kusaidia watu.
Amen. Amen. Amen.
Salute.
Amen.
Maybe ndio nilikwambia bro, maybe God alikuwa anakupitia, alikuwa alikupitisha kwa mashida kama hizo ndio hata wazazi wasaidike. So unaona hata wazazi wamesaidika.
True.
Yeah, daktari.
That is so true.
May God bless you.
Amen. Amen.